Hello Tanzania, Tanzania ya viwanda hujengwa na sayansi pamoja na teknolojia. Hivyo basi leo tupo katika maeneo ya Tanga School, shule ya ufundi ambayo inapatikana hapa jijini Tanga. Na leo kulikuwa na maonyesho ya science ambayo yamepewa jina la Tanga Science Share. Na maonyesho haya wamewakutanisha wanafunzi wa shule za sekondari wa jiji la Tanga, na ni shule nyingi za jiji la Tanga za sekondari, private pamoja na za serikali. Nia na mazumuni ni kuwafanya wanafunzi ambao wanajifunza masomo ya science kupenda masomo hayo na kuwa tayari nayo. Na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, na ndo ambaye alikuwa mgeni rasmi siku ya leo. Hivyo basi tunakukaribisha wewe mpenda science katika maonyesho haya kuweza kujua nini kilijiri huku ndani, nini tulikiona na vitu fulani fulani ambavyo vili happen. Mimi naitwa Subi kutoka Thinkers TV na hii ni Thinkers TV na tunaripoti kutoka hapa Tanga Technical School.
Matumizi ya sayansi yataturahisishia kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto zinazotukabili za kiuchumi na kijamii, lakini pia yataturahisishia katika utendaji wetu wa kazi, katika ufanyaji biashara na utoaji wa huduma za kijamii. Nimeeleza mimi jinsi sayansi ilivyotusaidia tukaboresha upatikanaji wa chanjo kwa watoto, lakini sasa hivi pia tunajaribu hii teknolojia hii. Unajua watu wengi Tanzania wanaumwa kifua kikuu lakini hawajui. Kwa hiyo pia tumeweza kutengeneza mfumo wa kielektroniki. Ukipiga simu inakuuliza viashiria, ulikuwa na tatizo hili hili, mfumo unakwambia kama umepata 70% basi wewe unaweza ukawa na kifua kikuu. Umetusaidia kuongeza idadi ya wagonjwa tunaowaibua wa kifua kikuu kwa zaidi ya 35%. Kwa kweli ni jambo zuri sana, kwa sababu huwezi kusema kifua kikuu kila mtu akapime. Yaani imetusaidia sana. Kwa hiyo hii mimi naamini kabisa hichi tunachokifanya kitatusaidia kuwaepusha vijana kujiingiza katika magonjwa ya kujiingiza katika mienendo mibaya, itawaepusha na kuwakinga na magonjwa, lakini pia itawafanya waweze kushirikiana. Nitoe wito kwa vijana, nafahamu mnatumia sana simu. Simu sio pambo, simu ni teknolojia. Kuahidi kuwapa ushirikiano. Mimi kitu chochote chenye manufaa na Tanga nitakiunga mkono, hata kama nina mambo mengi kiasi gani, na ndio maana ulikuwa unanisumbua, lakini nafurahi kuona kwamba leo kuna vijana wetu wanapata nguvu na msukumo katika masuala ya science kutokana na ushirikiano ambao Botnar Foundation unatupatia. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema kwamba eneo jingine muhimu ambalo programu hii nimeelezwa imejikita ni pamoja na kuwapatia ujuzi na ajira kwa vijana, na hili ni washukuru sana Botnar Foundation na jiji, kwa sababu pia mimi nimepata hii miezi miwili ya kampeni, vijana wengi wa Tanga wanajiingiza katika vitendo vya kuvuta dawa za kulevya kwa sababu hawana ajira, wamemaliza shule wamekaa, na sio lazima watu waajiriwe serikalini. Kwa hiyo nimefurahi kuona programu hii pia itaweza kuwapatia ujuzi na ajira vijana ambao wako nje ya shule ili waweze kufanya shughuli mbalimbali za kuwapatia kipato.
Tumeona changamoto kwa mkoa wa Tanga, especially matokeo ya kimkoa, performance ya kimkoa katika mitihani ya taifa ni changamoto sana. Kwa hiyo tukajaribu kuona sisi kama vijana wabunifu, na tumemaliza mkoa wa Tanga, tukakaa chini na kamati yangu tukaanzisha organization yetu ya Critech. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya, tunajaribu kutafuta wadau wa masuala ya elimu, wadau wa taasisi mbalimbali za elimu, kukaa nao kwa pamoja, na tukaja na event kama hizi ambazo tunakuwa tunakutanisha wanafunzi na wadau, wanakuwa wanashare mawazo mbalimbali, wanakuwa wanafanya baadhi ya majaribio kwa vitendo, ili mradi tu kuwafanya wanafunzi wapende sayansi na waone sayansi ni sehemu ya maisha yao. Kwa kawaida unajua kusoma tu theory yani inakuwa ni chachu mojawapo ambayo pia inawafanya wengi wanakuwa wanakimbia somo hilo. Kwa lengo au dhamira na nia kampuni yetu At least miaka 10 ijayo kwa mkoa wa Tanga kusiwe na option ya mwanafunzi yoyote ambaye anakuwa anaacha masomo ya sayansi kwa sababu tofauti. Kwa nini tunamaanisha kwamba kwa hiyo miaka 10 hiyo somo la science, masomo ya science kwa mkoa wa Tanga yawe ni compulsory. Kusiwe na somo, yani tusisikie kwamba sijui wapi hawasomi physics. Hicho ni kitu ambacho hatutegemei.
Niko form 3, natoka shule ya Mkwakwani Secondary School. Kwa leo nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza nimejifunza kuwa masomo ya sayansi sio masomo ya kuogopa kama wengine wanavyofikiria. Kwani sio magumu sana, ila anahitaji mtu uweze kudea. Kinachohitajika sana ni kuthubutu. Ukiweza kuthubutu, kila kitu kinaweza kuwa chepesi.
Naitwa Frenki Kisamo, nimetokea Arusha, ni mmoja mwandaaji kutoka katika timu ya Critech. Kwa siku hii ya leo ambayo tulikuwa hapa Tanga katika uzinduzi wa Science Share kwa mara ya kwanza, na tungependa kuweza kufanya Science Share kwa Tanga kila mwezi at least, kwa sababu kutoa elimu kwa siku moja wanafunzi hawezi kuelewa. Kama tunavyoona tunawapa training ya nusu saa kwa nusu saa. Vifaa ndio tumevileta, lakini ili suala lizidi kuwa endelevu na liweze kufanyika mara kwa mara, lazima tuweze kuja mara kwa mara ili kuweza kuwajengea uwezo wa kuzoea, kwa sababu kwanza tuna introduce kitu kipya. Kwa ili kuweza kuzoea ni lazima tuweze kufanya mara kwa mara.
Walio wengi kwa nini wanapenda sana kuanza alafu mwishoni wanashindwa kuendeleza? Kwa sababu wale wametarget, kuna kitu wametarget ambao huenda inatoa positive output kwa mtu akiangalia, ila kwa yeye ambacho amekitarget ni pesa sana. Wengi unakuta anaenda kwa mtu anaomba fund, anafanya event, kesho kesho kutwa ameshapata ile pesa, anaanza anakimbia kwa sababu alichokifanya yeye alihitaji sana pesa na hakutarget ile output ifikie society aloi target.
Unajua Tanzania sasa hivi ni Tanzania ya viwanda, lakini pia inategemea mambo ya sayansi and teknolojia. Sasa kama wanafunzi wachache tutakuwa wanaipenda tu sayansi, na maana baadaye tutakuwa na upungufu wa idadi ya wanafunzi ambao wanasomea mambo haya. Lakini sasa wamekuja kwa wingi wao ambao tumeona hapa, wengi wamehamasika na wataenda kuhamasisha wengine shuleni kwamba kumbe masomo ya sayansi si kwenye kusoma tu, unaweza ukasoma lakini ukawa mbunifu, ukaweza kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukajiajiri mwenyewe au ukaanzisha makampuni yako kama vijana hao wengine ambao wamefanya na kukusaidia, kwa sababu sayansi pia ni ajira.
Okay, siku zote huwa napenda kusema kuwa hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na huu ndio ulikuwa mwisho wa maonyesho haya ya science ambayo yalipewa jina la Tanga Science Share, ambayo yalikutanisha wanafunzi mbalimbali wa sekondari katika jiji la Tanga. Na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Ummy Mwalimu kusema kuwa na kuwaambia wanafunzi kuwa masomo ya science sio magumu, ni masomo rahisi, na kuwafanya wanafunzi hao wawe active katika masomo hayo ya science. Pia na akasema kuwa kuwaambia walimu wa science wazidi kuwekeza nguvu katika masomo ya sayansi kwa ajili ya kuinua Tanga ya leo pamoja na Tanzania kwa ujumla. Pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema kuwa atashirikiana na walimu wa shule za sekondari, hususan shule za serikali za sekondari, kwa ajili ya kuwafanya kupeleka vifaa mbalimbali pamoja pia na kuwasaidia katika masomo hayo. Pia tumepatwa kuwasikiliza wanafunzi maoni yao pamoja na walimu wote ambao wamefika katika maonyesho haya. Mimi naitwa Subi kutokea Thinkers TV na nikiripoti katika maeneo haya Tanga Technical School, na usisahau kusubscribe our YouTube channel pamoja na kutupia comment pamoja na like kule katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata notification zote ambazo zinatokea hapa Thinkers TV. Nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.